Hapo kesho mahakama ya juu inatarajiwa kutoa uamuzi wa kihistoria kuhusu hatma ya msukumo wa kurekebisha katiba kupitia upatanishi wa taifa maarufu BBI. Na BBI inaungwa mkono na kinara wa ODM Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta ilipata pigo baada ya kulaumiwa kuwa kinyume cha sheria na mahakama kuu na pia ile ya rufaa. Mwanahabari wetu Martin Mwangi anaarifu.
Baada ya Wakenya kungoja kwa zaidi ya miezi miwili, mahakama ya juu inatarajiwa kutoa uamuzi wao kuhusu marekebisho ya katiba ya mwaka wa 2020 kupitia BBI. Uamuzi ulio na uwezo wa kutikisa ulingo na mustakabali wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti.
Even if the court agrees with a few and rejects a few, BBI is dead. If it was declared legal, the process can go on. There would be then two options that IEBC would have. IEBC will have the option either of doing the referendum for the BBI concurrently with the general elections or after the general elections.
Majaji 7 wa mahakama hiyo wanatarajiwa kutoa uamuzi wao wakiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome baada ya kwenda kukagua mawasilisho kutoka Januari tarehe 20. Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufaa hapo awali zilitupilia mbali BBI kwa kusema kuwa mchakato huo ulifanywa kinyume cha sheria. Baadhi ya maamuzi yaliyofanyika katika mahakama ya rufaa ni kuwa muundo msingi wa katiba waweza tu kubadilishwa kupitia msingi wa katiba ambao ni sharti uwe na michakato minne ikiwemo elimu ya uraia, kushiriki kwa umma na kuchukua maoni kupitia mabunge ya kaunti na mwishowe kura ya maoni. Aidha, koti hiyo ilisema kuwa Rais Uhuru Kenyatta hana mamlaka ya kuanzisha mabadiliko ya kikatiba na kuwa mabadiliko hayo yanaweza tu kuanzishwa na bunge la kitaifa au kupitia wingi wa raia. Mahakama hiyo pia iliamuru kuwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC haikuwa na makamishna wa kutosha kutekeleza majukumu yake kama vile kura ya maoni na ukaguzi wa sahihi, kwamba mchakato huo unaungwa mkono na nambari kamili ya wapiga kura wanaohitajika. Uamuzi huo pia unaweza kuathiri idara ya mahakama, kwani BBI ilipendekeza kuwepo kwa kiti cha ombudsman atakayekuwa na mamlaka ya kuadhibu maafisa wa koti. Kinara wa ODM na mtafuta urais chini ya Azimio la Umoja Raila Odinga, ambaye sasa anaungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta kumrithi Ikulu, amekuwa mshirika na Rais Kenyatta katika kusukuma BBI ipite. Martin Mwangi, NTV.